Mtazamaji wa Informative TV, na sasa tuko katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Hapa tumekutana na mwenyeji wetu, atatufahamisha ofisi ya Waziri Mkuu imewaletea nini wakazi wa Tanga katika maadhimisho haya ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Salim, Dr. Salim Nandonde. Ninatokea idara ya uratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Na ofisi ya Waziri Mkuu katika maonesho haya imekuja mahususi kuwaletea vitu kama vitatu hivi. Moja ya mambo ambayo ofisi ya Waziri Mkuu imekuja kuwaelezea na kuwaletea ni zile program ambazo ofisi inaratibu, hususan program ambazo ni mtambuka. Tunayo program ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, kwa kifupi ASDP2. Ni program ya miaka 10 na imeshatekelezwa kwa nusu ya muhula sasa na ipo katika maboresho. Kwa hiyo program hii inahusisha sekta zile kuu za kilimo. Tunapozungumza sekta hizi ni kilimo cha mazao crop, lakini vile vile mifugo na uvuvi na halikadhalika sehemu ya misitu na uhifadhi pia. Ndio katika maboresho hayo, na hasa katika hili tunakuja kwa maana kwamba miongoni mwa wadau wetu tutakaokuwa katika utekelezaji wa awamu inayofuata ya programu hii ni sekta ya elimu na ubunifu, kwa maana kwamba Wizara ya Elimu pia watakuwa ni mojawapo ya wadau wetu. Tunajua kwa sasa hivi kuna mkazo mkubwa unaowekwa katika elimu ya amali skills na hizo innovations watu wanazozizungumzia, na katika hii tunaona pia ipo haja ya amali hizi ikiwemo utambuzi wa fursa zilizopo katika kilimo kwa mapana yake, basi yanawafikia hata wanafunzi katika ngazi zile za chini kabisa, ili mwisho wa siku wawe ni wadau wanaokifanya kilimo kwa mapenzi kabisa, kwa kukipenda, kwa sababu tayari watakuwa wamefundishwa ile misingi ambayo inapaswa kuwa inafanywa. Kwa hiyo tunavyozungumzia kilimo hiki ni pamoja na mifugo yenyewe kama nimesema awali, uvuvi, lakini kilimo cha mazao, lakini hata maeneo ya misitu na nyuki, ni fursa zote ambazo zipo. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, tunayo program ambayo iko mahususi kwa sasa hivi, program ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Hii imejikita hasa katika masuala ya kupatikana kwa mbegu za mazao, lakini vile vile katika masuala ya uvuvi na hususan uvuvi wa bahari kuu, ingawa pia hata ule uvuvi mdogo mdogo unaweza kuwa na nafasi kwa mbegu na nini, lakini hasa uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo program hii ina fursa hiyo. Kwa hiyo yote haya wadau wa elimu pia wanapoiona na wadau wa tafiti wanapoona, wanaweza kuona kabisa ni kwa namna gani zipo fursa ambazo zinaweza zikapatikana kwenye sekta zetu hizi.
Okay.
Lakini la tatu, lakini si kwamba kwa umuhimu wake, lakini inaweza kuwa kwa umuhimu mkubwa zaidi pia, ofisi ya Waziri Mkuu inaratibu masuala ya maafa na majanga kitaifa. Kwa hiyo tunayo idara yetu inayohusika na masuala haya na kuna miongozo mbalimbali na sheria ambazo zipo ambazo zinaratibu masuala haya yapo. Lakini kwa kipekee pia kuna ile eneo la afya moja, ni sehemu ya mradi au tunaita utekelezaji wa masuala ya kiafya ambayo linalenga kwa upande wa mifugo, lakini vile vile na wanadamu. Unajua athari za kiafya zinaweza zikatoka kwa wanyama na zikaja zikahamia kwa binadamu vile vile na kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kimazingira, eneo hili linalohusika na afya moja ambayo kama nimezungumzia kwa ufupi wake, basi pia inaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Tumeona hapa kuna bidhaa hizi mbalimbali, tumeona kuna bidhaa za mwani, lakini tumeona kuna bidhaa za nafaka. Hizi ni bidhaa ambazo ziko katika miradi gani?
Aha, shukrani sana kwa swali zuri mtangazaji. Bidhaa hizi ambazo umezizungumzia, kwa mfano nizungumzie ile ya mwani, ipo chini ya program ile niliyoitaja ya kuendeleza kilimo na uvuvi, inaitwa Agriculture and Fisheries Development Program. Hii inafanyika, program hii inafanyika pande zote za Muungano. Kuna sehemu inafanyika huku Tanzania bara na sehemu nyingine vile vile Tanzania visiwani. Kwa hiyo moja ya zao ambalo program hii ina au inalifuatilia katika tija yake ni mwani. Kwa hiyo tumeona wale wadau wa program hii na ambao wanawezeshwa na program hii wametuletea mazao yale ambayo yanatokana na mwani. Utaona kuna sabuni, kuna mafuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikazalishwa kupitia bidhaa hizi ambazo ni za sekta ya kilimo, na unaona ni fursa hata kwa vijana wetu wakapata ni namna gani wakiona wataalamu wetu Namna gani mwani unazalishwa, lakini namna gani unabadilishwa sasa kutoka ile mwani wenyewe ulivyo, lakini mpaka ukaongezewa thamani na tukapata bidhaa nzuri kiafya. Lakini vile vile tunazo sehemu ile ya mbegu. Kama tumesema mradi huo pia unahusika na mbegu, hususan mbegu za mazao. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna mbegu zile ziko zile nafaka tunazoziona pale si kwa ajili ya kuliwa, kwamba uchukue uende ukakoboe ukasage ule kama mahindi yale, ila ni mbegu mahususi kabisa zilizo bora na zilizothibitishwa. Zimetoka kwenye taasisi yetu ya uzalishaji wa mbegu za mazao inaitwa ASA. Iko pale makao makuu yako pale Morogoro, na ni moja pia ya mtekelezaji wa mradi huu wa kuendeleza kilimo na uvuvi.
Asante, mimi nikushukuru sana. Bila shaka mtazamaji wa Informative TV umeweza kuyafahamu mengi kutoka katika ofisi hii ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Wameweza kukuletea nini katika maonesho haya? Umejifunza zaidi. Kuna vitu vingi, fika ili uweze kujionea wewe mwenyewe na kuweza kuona miradi mbalimbali ambayo inazalishwa na ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Naitwa Mwanamisi Simai, bado niko na wewe hatua kwa hatua katika maonesho haya.
Informative TV, we believe in knowledge.